Dozen Selection.
Mwezi uliopita, mwezi Oscar amebadilisha mavazi sana, akaanza kuvaa kisuti kisuti hivi.
Mimi nikamwambia Oscar Oscar, nikasema Oscar mbona, nikasema Oscar mbona kama kazi maalum.
Unaona hivi visuti hivi. Hivi visuti amevianza kama mwezi hivi. Kila siku anapiga kisuti kingine, kila siku kisuti kipya, kila siku kisuti kipya. Nikajua kuna kitu kinakuja.
Mimi nilimwambia Oscar,
Nikajua kuna kitu kinakuja, mabadiliko ya awamu hii, ni zamu yetu kuchukuliwa mtu hapa. Sasa tukajua mbivu na mbichi.
nikasema au kazi maalumu Oscar, visuti kama vya usalama wa taifa. Oscar karibu sana. Pengine Gerald, Oscar labda alikuwa anatania tu kama vibonzo vyake vile
Asante.
Mwalimu karibu.
vya kukosoa, kubeza.
Karibu mwalimu.
Asante. Asante sana. Na Gerard, ni kushukuru kwanza kwa kuweza kunirudishia ualimu, kwa sababu watu wengi wamemuona Oscar Oscar na kumsikiliza kama mtangazaji, kama mwandishi wa habari, kama mchambuzi pia wa habari za michezo, lakini nimefarijika kumsikia Gerard akinitambulisha kama mwalimu. Na kwa wale tu ambao hawafahamu, mimi ni mwalimu, sio tu wa kuhitimu darasani, lakini mtu ambaye nimepractice ualimu. Nimefundisha sekondari kwa miaka 5. Baadaye nikatoka hapo nikapata nafasi ya kufanya kazi kwenye taasisi ya elimu ya juu. Nikaenda kufanya kazi pia chuo kikuu kwa mwaka mmoja na nusu, na baadaye nikaja EFM. Kwa hiyo naishukuru EFM na nashukuru kwa mwanzo ambao Gerard Hando amenianzishia hapo. EFM kwa watu ambao hawafahamu na TVE, hiki ni kama kiwanda. Wewe unaamua kuchagua wapi ambapo unataka kwenda. Wakati naingia EFM, Sports HQ haikuwepo kabisa. Tulikuwa na kipindi kimoja tu cha michezo. Kozi yangu ya uandishi wa habari kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nawashukuru sana uongozi wa EFM na TVE kwa nafasi ambayo wamenipa. Nawashukuru pia kwa kuweza kunikuza kama kijana wao. Sports HQ kwangu haikuwa tu kipindi, ilikuwa ni kama maisha. Aina ya watu ambao wanafanya nao kazi. Huwezi kutaja ujio wa Oscar Oscar EFM na TVE bila kumhusisha Maulid Kitenge. Ndiye mtu ambaye ameplay role kubwa kwa Oscar Oscar huyu ambaye watu wengi wanamfahamu. Na huenda kama kuna chochote nimekipata kwa zaidi ya 90% kina mkono wa Maulid kwenye kukua kwa Oscar Oscar. So nitamshukuru kwenye maisha yangu yote kwa namna ambavyo amenisaidia na kuweza kunisogeza mbele. EFM imekuwa na target yake kutaka kuwa namba 1 karibu kwenye kila kitu. Nashukuru kwamba nimekuwa sehemu ya namba 1 karibu kwenye kila kitu ambacho nimehusika nikiwa EFM na TVE. Kama ambavyo nimezungumza, nilikuja Sports HQ, kipindi hakikuwepo. Lakini mpaka sasa tunazungumza ndani ya miaka 7 bado Sports HQ ndio kipindi namba 1 cha michezo hapa nyumbani Tanzania. Baada ya hapo tumeintroduce kipindi kingine cha namba 10 kiko pale TVE saa 6 mpaka saa 9. Kwa mujibu wa tafiti ambazo zimefanyika, na chenyewe pia ndio kipindi namba 1 cha sports ambacho kiko kwenye TV kutoka saa 6 mpaka saa 9. Ndio kipindi kinachotazamwa zaidi kuliko vipindi vingine vyovyote. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru watu wote ambao mlikuwa mkiniunga mkono, na siku zote maisha lazima yaendelee. Safari ya miaka 7 ya Sports HQ imefikia hapa. Nawashukuru sana na nawatakia kila la heri. Asante.